Ni siku nyingine msikilizaji, katika mfululizo wa mkutano wa Injili kwa njia ya redio, mkutano ambao unakwenda na kichwa kisemacho pamoja na hayo bado anakupenda. Pamoja na hayo yote ambayo umeyatenda bado anakupenda. Hivyo basi nikukaribishe sana msikilizaji katika siku nyingine mujarabu ya leo. Langu jina naitwa Balozi Hamis Mohamed. Kama ilivyo ada nimekuwa naye mchungaji Christopher Mkama katika mkutano huu wa Injili kwa njia ya redio. Nikukumbushe tu ya kwamba fungu letu elekezi ni kitabu kile cha Yohana 3:16, ndipo ambapo linapatikana fungu letu katika mkutano huu. Kwa maana jinsi hii Bwana aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Karibu sana katika kipindi hiki msikilizaji, na kabla ya kusonga mbele zaidi, basi niwakaribishe waimbaji wa kanisa la Mbeya Kati katika kusikiliza wimbo mkuu wa mkutano huu usemao Nimehangaika. Barikiwa.
Nimehangaika katika dunia ya dhambi, nikacheza na dunia ikanichakaza, sikuona msaada, hivyo nikatazama msalaba, nikamwona Mwokozi akinitafuta. Nimehangaika katika dunia ya dhambi, nikacheza na dunia ikanichakaza, sikuona msaada, hivyo nikatazama msalaba, nikamwona Mwokozi akinitafuta na kuita Yesu,
Nakuhitaji Yesu, uwe mtetezi wangu, pendo lako la ajabu ndilo lanivuta mimi.
Baba, kweli
Sina rafiki wa kweli wa kunishika mkono, nishike mkono Yesu, wewe ndiwe faraja ya kweli.
nakuita Yesu,
Nakuhitaji Yesu, uwe mtetezi wangu, pendo lako la ajabu ndilo lanivuta mimi.
Baba, kweli
Sina rafiki wa kweli wa kunishika mkono, nishike mkono Yesu, wewe ndiwe faraja ya kweli.
Ninapotazama ndugu jamaa na rafiki wa kunifariji, wote wananibeza, na kuomba Mwokozi, nifunike kwa vazi lako Yesu, Wingi wa dhambi zangu, kwako niwe salama. Ninapotazama ndugu jamaa na rafiki wa kunifariji, wote wananibeza, na kuomba Mwokozi, nifunike kwa vazi lako Yesu, wingi wa dhambi zangu, kwako niwe salama. Nakuita Yesu,
Nakuhitaji Yesu, uwe mtetezi wangu.
Baba,
Pendo lako la ajabu ndilo lanivuta mimi.
kweli
Sina rafiki wa kweli wa kunishika mkono. Nishike mkono Yesu, wewe ndiwe faraja ya kweli.
Nakuita Yesu,
Nakuhitaji Yesu, uwe mtetezi wangu.
Baba,
Pendo lako la ajabu ndilo lanivuta mimi.
kweli
Sina rafiki wa kweli wa kunishika mkono. Nishike mkono Yesu, wewe ndiwe faraja ya kweli.
Barabara kabisa msikilizaji, wao wanaitwa Mbeya Kati SDA Choir, na kwa sasa basi moja kwa moja nimkaribishe mchungaji Christopher Mkama katika kusonga mbele katika somo zuri tulilonalo hii leo.
Mpenzi msikilizaji, ninakukaribisha tena katika vipindi vyetu hivi vizuri na ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Ninakushukuru sana kuendelea kuwa sehemu ya kipindi hiki, mahubiri ya neno la Mungu chini ya udhamini wa kanisa la Waadventista wa Sabato la Mbeya Kati. Tunakukaribisha sana. Pamoja na hayo, bado anakupenda. Ninakushukuru kwa sababu tangu tulipoanza mikutano hii hujawahi kukosa, na ninakushukuru wewe ambaye unajiunga nasi siku ya leo kwa sababu taarifa labda zilichelewa kufikia ama mazingira uliyokuwepo. Tunakupongeza sana kujiunga nasi siku ya leo. Bado hujachelewa sana, endelea kusikiliza, kuna hotuba nyingi sana bado zimesalia, na Mungu hata kuacha, atakupatia hitaji lako la moyo. Hakuna kuchelewa kwa Bwana. Kila mmoja atapata iliyo stahili yake na kila mmoja atazawadiwa uzima wa milele. Tunachohitajika tu ni kuitii sauti ya Bwana. Lakini niendelee kuwashukuru wale wote ambao mnawaalika watu kusikiliza kutoka sehemu mbalimbali, marafiki zetu, endeleeni kuwa sehemu ya kipindi hiki. Mnafanya vizuri na mnakuwa mawakala wa Yesu katika kutafuta na kuleta kilichopotea. Mnakuwa mmefanya kazi ya kujihusisha. Hivyo nawaalika kote kule Mbalizi, Wambi, Mwanjelwa, Uyole kule na nje ya jiji la Mbeya ambako tunasikika, Umalila kule Tukuyu na kwingineko kote. Endeleeni kualika watu waendelee kubarikiwa na kujisalimisha maisha yao kwa Yesu Kristo. Kabla hatujaelekea katika somo la siku ya leo, nikualike ushirikiane nasi kumwalika Roho wa Bwana ili aweze kutuongoza, na hivyo basi tupate kuomba. Baba yetu, Mungu wetu mwema, asante kwa upendo huu mkubwa wa kumtoa mwanawe wa pekee ili aje kutukomboa sisi tulioasi katika ulimwengu mchafu. Na kwa ajili hiyo Baba, umetupatia nafasi ya kurudi tena kwa mara nyingine katika makao yale ambayo tulishindwa kudumisha uwepo wetu baada ya kuasi. Siku ya leo endelea kuwaponya wagonjwa. Siku ya leo endelea kuwafariji waliofiwa. Lakini endelea kulinda mitambo yetu ikazidi kuwa salama, kupaza sauti yako kwenda mahali pote. Endelea kuwabariki watangazaji wa Rock FM. Endelea kubariki kila mmoja katika waumini walioandaa mikutano hii. Lakini najiweka mikononi mwako pia mimi, kanitumie tu kama chombo, lakini sauti ikawe ni yako. Maneno yangu yasipewe nafasi, dhibiti kinywa changu kakitumie we mwenyewe. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina. Mwanzo wa maumivu na mateso. Hasa leo tunakwenda sehemu ya mwisho ya somo hilo. Katika siku zilizopita tuliona kuwa wakati ulimwengu unapoumbwa hakuna kitu kilichokuwa kibaya hata kimoja hapa duniani. Na siku iliyofuata iliyopita tumeona katika somo lililopita ya kwamba matatizo tunayoyapitia chanzo chake ni shetani. Sasa limebaki swali moja la kuhitimisha masomo haya kwa sehemu hii, alafu tusonge mbele na masomo mengine. Ni swali hili hapa: nani aliyemuumba huyo shetani mpaka aje atutese hivi? Na hili swali wamekuwa wakijiuliza watu wengi sana. Leo kutana na mtu mmoja katika mkoa mwingine huko, akauliza akasema, sasa kama Mungu anatupenda kiasi hiki, kwa nini alituumbia shetani? Kwa nini wachungaji mnaendelea kutuambia Mungu ni wa upendo wakati yeye ndiye amemuumba shetani? Swali hili litajibiwa leo na maandiko. Ni Mungu amemuumba shetani au ni nani kamuumba shetani? Ni kusudi la Mungu shetani mtesaji awepo au ni kusudi la nani? Biblia itajibu leo. Lakini nataka nikwambie jibu lake kupatikana ni rahisi sana. Aliyesababisha mateso na maumivu haya ni mwanafamilia aliyeisaliti familia ya Mungu, alafu akageuka na kuwa adui wa familia. Ndiye msaliti aliyesababisha yote haya, ndiye shetani huyu. Alikuwa ni huyu aitwaye shetani. Sasa hakuumbwa na Mungu akiwa shetani. Kumbuka shetani tafsiri yake ni adui. Hakuumbwa kama adui wa familia ya Mungu. Sasa swali ni kwamba, je, kuna marafiki wanaweza kugeuka kuwa maadui kama Mungu hakuumba adui ila ni rafiki aliyegeuka kuwa adui? Jibu ni kwamba sio marafiki tu, bali wazazi, bali hata ndugu na jamaa na marafiki wanaweza wakageuka na kuwa maadui wakubwa na kuthubutu kutenda vibaya. Ndio maana unasikia leo baba kalawiti mtoto wake, baba kaua binti yake, mke kaua mme wake, mme kaua mke wake. Tunasikia kwenye taarifa mbalimbali za habari. Sikiliza Biblia inavyosema. Soma katika Samueli ya pili sura ya 16 fungu la 17. Samueli ya pili sura ya 16 fungu la 17, maandiko yanasema, nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu. Neno kuwafisha maana yake watawaua baadhi yenu. Nani watawaua baadhi yenu? Wazazi wenu, ndugu zenu, jamaa zenu, marafiki zenu. Yaani miongoni mwa wanafamilia msipojikabidhi wote mikononi mwa Mungu. Ndio maana katika masomo yaliyopita nilikuhimiza sana kufanya ibada ya familia, wana ndugu kuwa na ibada ya pamoja, kwa sababu tusipokuwa mikononi mwa Mungu tutakuwa tunatawaliwa mawazo yetu na adui yetu mkuu ambaye ni shetani. Na shetani akitutawala, matokeo yake ni matusi, magomvi na kuuana, kusalitiana. Na kwa kawaida mwanafamilia akiisaliti familia, akabadilika, akawa ni msaliti wa familia, anakuwa ni adui mbaya kuliko maadui wengine wote kwenye ile familia. Yaani ogopa mwanafamilia akigeuka msaliti wa familia, ogopa.
Ogopa. Soma Mathayo 10 fungu la 36. Mathayo 10 fungu la 36. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Imeisha. Adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Yaani wakibadilika wakawa ni wasaliti. Ngoja nikupe mifano. Na utakuwa unatoa mifano hii na kwenda kwa mtindo wa maswali na majibu unajibu wewe huko uliko. Mke wako akabadilika akawa msaliti kwenye ndoa yako, hali ya amani ikoje hapo nyumbani? Mme wako kabadilika kawa msaliti kwenye ndoa, hali ikoje hapo nyumbani? Mahitaji anatoa, zile hane hane switi switi na majina mazuri mazuri yale yapo. Mtoto wako kabadilika kawa msaliti, vipi hali akiwa hapo nyumbani, kuna raha? Rafiki yako kabadilika, vipi, kuna furaha tena ya mahusiano yenu? Nadhani msikilizaji una majawabu mazuri sana. Kwa hiyo sasa, shetani alikuwa kabla ajawa adui, alikuwa ni mwanafamilia mzuri, akiwa ni sehemu ya familia ya mbinguni, ni sehemu ya ukoo wa Mungu. Twende kwenye Biblia. Ezekieli 28 fungu la 13 mpaka la 15. Ezekieli 28 13 mpaka 15. Biblia inasema hivi: ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani ilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti manjano, kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Msikilizaji, kumbe hakuwa shetani mwanzoni. Mwanzoni alikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta aliyewekwa wakfu kuishi mbinguni, kiumbe aliyeumbwa kuishi mbinguni, akiwa mwenye cheo kikubwa, cheo kizuri chini ya Yesu Kristo, ambaye utukufu ulikuwa ndani yake, utakatifu alikuwa nao, aliyekuwa na uzuri wote unaoelezewa na maandiko. Lakini nzuri zaidi, Biblia inasema ulikuwa mkamilifu katika njia zako, ulikuwa mkamilifu tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa hiyo shetani hakuumbwa kama shetani, lakini ushetani umekuja baadaye. Baadaye tutaangalia katika vifungu vinavyofuata, uliingiaje huo uadui ndani yake? Ilikuwaje kerubi mzuri aliyeumbwa kuishi mbinguni anageuka kuwa adui? Sasa fungu la 17 mpaka la 19, Ezekieli 28 fungu la 17 mpaka la 19, Biblia inasema moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako. Ngoja kidogo, uzuri ni tatizo. Kwa shetani uzuri ukawa ni tatizo. Aliinuka kwa sababu ya uzuri aliyokuwa nao, ukamilifu aliyokuwa nao, aliyoumbwa nao, uzuri aliopewa na Mungu ukamfanya ajiinue. Kwa hiyo kilicho cha kwanza kilichomharibu kiumbe huyu mzuri Lucifer, kerubi afunikaye, aliyeumbwa kuishi juu mbinguni, cha kwanza ni kujiinua. Ogopa kujiinua. Nazungumza na wewe ambaye huenda familia na kutegemea, kwa hiyo unajiinua. Nazungumza na wewe ambaye huenda kwa kuwa jamii na kutegemea umejiinua. Kwa kuwa umepewa madaraka unajiinua. Kwa kuwa unategemewa kwa jambo fulani unajiinua. Ikiwa ni mwanakwaya unategemewa kwa sauti fulani unajiinua. Ikiwa ni mwalimu kwa kuwa unategemewa unajiinua. Nikiwa ni mchungaji kwa sababu Mungu amekupatia uwezo wa kuhubiri unajiinua. Chochote Mungu alichokuwezesha, ogopa kujiinua.
Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako. Alafu Biblia inasema umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekutupa mbele ya wafalme wapate kukutazama. Kwa wingi wa maovu yako, katika uovu wa uchuuzi wako, umepatia unajisi patakatifu pako. Basi nimetokeza moto kutoka ndani yako, nao umekuteketeza, nami nimekufanya kuwa majivu juu ya nchi, machoni pa watu wote wakutazamao, pa watu wote wakutazamao, wote wakujuao. Biblia inaendelea kusema maneno haya. Biblia inaendelea kusema maneno haya, wote wakujuao kati ya kabila za watu watakustajabia. Umekuwa kitu cha kutisha, wala hutakuwapo tena hata milele. Kwa hiyo alitoka wapi shetani? Ni kiumbe aliyeumbwa kuishi juu mbinguni, mzuri, kerubi, mti wa mafuta, Lusifa, aliyejiinua kwa sababu ya uzuri. Binti yangu, hawa wanaume wanakuitaita binti mrembo, beautiful nini, usibabaike ukaanza kujiinua, na matokeo yake ukaanza kumkataa kila mchumba anayekuja, mpaka wale wenye nia nzuri unawakataa. Bwana amewaleta unawakataa kwa sababu unajua ni mzuri, sio watu wa type yako. Utakuja kugundua hilo umeshazeeka. Usijiinue. Mungu akikufanikisha chochote kitumie kumtukuza yeye aliyekupa. Sasa swali ni hili, baada ya kujiinua, shetani huyu Lusifa alifanya nini mpaka anakuwa adui mbaya kiasi hiki? Alijiinuaje yani? Yani alijiinuaje? Twende Isaya. Isaya 14 fungu la 12. Isaya 14 fungu la 12 mpaka la 14, Biblia inasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, nani? Ewe nyota alfajiri, yupi? Mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa, nani huyo? Ewe uliyewaangusha mataifa. Kumbe anayetuangusha ni shetani. Alifanya nini? Sikiliza. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Nini kilimwangusha Lusifa? Mawazo mabaya. Ogopa sana dhambi ya mawazo mabaya. Mimi sijui unachowaza, Mungu peke yake aweza kujua. Unawaza nini juu yangu? Ninawaza nini juu yako? Unawaza nini juu ya mwenzi wako? Unawaza nini juu ya watoto na wazazi wako? Unawaza nini juu ya wanadamu wenzako? Kama una mawazo mabaya, ni kazi ya Lusifa inafanyika ndani yako. Aliwaza mawazo mabaya. Mawazo gani? Ya kujiinua juu, awe ni mfalme wa mbingu na nchi, na hivyo amshushe Mungu. Kwa mara nyingine huyu Lusifa anasema, Baba, hapa mbinguni ni tumekaa miaka inakwenda tu, sioni unaitisha uchaguzi hapa, sioni kabisa, wala sioni dalili za uchaguzi. Demokrasia iko wapi hapa? Miaka inaenda wala hatutangazi uchaguzi, na watu wenye sifa za kushika cheo ulichokalia tupo. Yani viumbe wenye kushika cheo ambacho umekikalia tupo. Tunazo sifa kama ulizo nazo, tena pengine tunakuzidi. Sasa kwa vile hauitishi uchaguzi, mawazo yake mabaya sasa na yatafsiri hapa. Kwa vile sasa na mimi nina sifa za kushika kiti ambacho unakikalia wewe, unasema ukikalia milele, sasa ninalianzisha. Kwa mara nyingine shetani anawaza kumpindua Mungu kwenye utawala wake wa enzi na enzi, usiokuwa na mwanzo wala usiokuwa na kikomo. Shetani anataka aupindue. Kwa hiyo alitamani nafasi ya Mungu. Kwangu mimi na wewe leo, Biblia inasema, amri ya Mungu inasema usitamani. Usitamani. Kwa alitamani cheo cha Mungu kiwe chake, na kwa ajili hiyo Biblia inamtambulisha shetani kuwa ni muuaji mkuu, inamtambulisha shetani kuwa ni muongo mkuu kwa sababu ya mawazo yake mabaya. Nitapanda mpaka juu mbinguni, mpaka juu, nitakiinua kiti changu juu kuliko aliyeniumba. Kwa hiyo yeye ndiye awe mtawala. Mawazo yake mabaya, kutamani na matokeo yake, kila aina ya ubaya ukawa ndani yake. Mwanzo wa dhambi zote ni tamaa. Mwanzo wa zinaa ni tamaa. Mwanzo wa wizi ni tamaa. Mwanzo wa kufanya jambo lolote lisilostahili machoni pa muumba wako, chanzo chake ni tamaa. Tamaa ikilelewa, ikikomaa, inazaa dhambi, na dhambi ikikomaa inazaa mauti. Muombe Mungu akuondolee roho ya tamaa ndani yako, tamaa ya ulevi, tamaa ya ugomvi, tamaa ya wizi, tamaa ya madawa ya kulevya, tamaa ya kutoka nje ya ndoa yako. Mwambie Yesu, jisalimishe kwake. Pamoja na kwamba shetani amekwisha kupandikiza tamaa mbaya ndani yako, pamoja na hayo bado Bwana anakupenda na ana uwezo wa kuondoa tamaa hiyo ndani yako, lakini kwanza ujisalimishe kwake. Sasa madhara ya shetani ya tamaa yake hiyo mbaya, twende Ufunuo 12 fungu la 7 mpaka la 9. Shetani huyu madhara yake yakawa ni makubwa na yalianzia mbinguni. Akasababisha, akaanzisha vita mahali pasipo na vita, pasipo stahili kuwa na vita. Hii inazungumzia vita ya kiroho, sio vita ya mapanga, sio vita ya vijembe, sio vita ya mawe, ya risasi na bunduki. Hapana, vita ya kiroho. Shetani akaianzisha. Ufunuo 12 fungu la 7 mpaka la 9, utasoma hapo, utaona vita inaanzishwa. Mikaeli na malaika zake wanapigana na yule joka, naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Sasa unaweza ukajiuliza, joka yani shetani aliwatoa wapi malaika zake wakati Mungu naye ana malaika? Sasa shetani naye alitoa wapi? Sikiliza, mawazo yake mabaya shetani yalimsaidia kupata theluthi moja ya malaika wa kule mbinguni. Wale theluthi moja ya malaika waliokuwa mbinguni waliungana na Lusifa kwamba Bwana anamuonea, na Lusifa alistahili. Kwa mawazo hayo kuungana naye, wakafukuzwa yeye na malaika zake. Biblia inasema yule joka akatupwa, Ufunuo 12:7-9. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Wale theluthi moja ya malaika, moja ya tatu ya malaika wakashushwa na Shetani. Ndio viumbe waovu wanaohangaisha watu hapa duniani. Ndio viumbe waovu wanaowatesa watu wa Mungu, mapepo, majini na kadhalika, wanaowatesa watu wa Mungu. Kwa hiyo vita ya kiroho na shetani ikawa imepamba moto. Akapata kuungwa mkono na theluthi moja ya malaika wa mbinguni, ambao akafukuzwa pamoja nao kwa kasi ya ajabu, akatupwa chini. Baada ya kutupwa chini, tahadhari ilitolewa kwa wanadamu. Tuliongea katika somo lililopita, Mungu haikuwa kusudio lake wanadamu wateseke. Ametoa uhuru. Uhuru wake ndio uliomfanya akamtupa chini shetani, nao ni upendo. Kwa sababu angemwacha kule juu mbinguni, shetani angeteseka. Mbinguni huwezi kuendelea kukaa kule ukiwa na kasoro, kule akikai kinyonge. Ndio maana hata sisi tunaambiwa tuachane na mambo ya kidunia ili tustahili kuishi mbinguni. Ukiingia mbinguni wakati ni mwizi utateseka, kwa sababu kule wezi hakuna, kampani ya wizi utapata. Kwa hiyo Mungu kumfukuza shetani kule nako ulikuwa ni upendo wake, akafukuzwa na malaika zake. Na ukisoma fungu la 10 Ufunuo 12, Biblia inasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Akatupwa chini. Na Biblia inasema fungu la 11, Walimshinda kwa damu ya mwanakondoo, walimshinda kwa neno la ushuhuda, walimshinda kwa kutokuyapenda maisha kuliko kumpenda Mungu. Hizi ni silaha ambazo sisi tunamshinda kwazo shetani. Ukipenda mambo ya dunia hutamshinda shetani. Ukilikwepa neno la Mungu hutamshinda shetani. Ukiikwepa damu ya Kristo hautapata ushindi dhidi ya shetani. Tahadhari ilitolewa kwa wanadamu ya kwamba huyo bwana na malaika zake wametupwa huko chini, lakini wana muda mchache tu, hukumu yao imekwisha kuamuliwa, wanateketezwa milele, watakuwa na majaribio ya kutafuta ushawishi, lakini habari njema ni kwamba mtamshinda kwa sababu Kristo alikwisha kuwashindia, mbingu zimekwisha kuwashindia, na hivyo sasa ameshuka kwenu. Mshindeni kwa kuendelea kumwamini mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Endeleeni kumwamini Mungu, mtamshinda shetani. Akatupwa. Sikiliza fungu la 12. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaa humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana ameshuka kwenu ibilisi yule mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache. Ndiyo maana shetani apotezi muda, anajua muda wake ni mdogo. Sasa kosa amefanya shetani kule mbinguni, kafukuzwa na ameshuka chini chini huku na malaika zake. Swali ni hili, taabu ya shetani inatufikiaje sisi wanadamu, nasi tunaingia kwenye shida leo? Sikiliza, shetani nilikwambia katika somo lililopita alimshawishi mwanadamu. Wale ambao jana mkuwa nasi katika somo lililopita, Mwanzo 2:16 na 17, linganisha na Mwanzo 3 fungu la kwanza hadi la 6. Kasome Mwanzo 2:16 hadi 17. Hapo ni upendo wa Mungu kwa mwanadamu aishi milele bila kifo wala taabu. Lakini Mwanzo 3 fungu la kwanza hadi la 6, hapo ni ulaghai na udanganyifu wa shetani kumwangamiza mwanadamu ili aangamie milele. Utaona hapo. Sasa kwa sababu ya kufanikiwa kwake kumdanganya mwanadamu, ndipo mwanadamu, kwa somo lililopita tuliona, ndipo mwanadamu alipoingia kwenye shida hii ambayo leo tunaiishi. Sasa Adamu ndiye alikula tunda au alikula tunda. Inakuwaje mimi na wewe ambao tukua bustanini leo na sisi tunaonekana tuko kwenye dhambi hiyo hiyo, tumetenda uasi huo huo? Sikiliza nikwambie, Warumi 5 fungu la 12 na la 14. Warumi 5 fungu la 12 na la 14. Biblia inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na kwa hivyo mauti ikawafikia watu wote. Zingatia neno hilo, watu wote. Kwa nini? Kwa sababu wote wamefanya dhambi. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa. 14 hiyo, nayo ilitawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Dhambi haiwezi kuingia kwa wazazi alafu mzazi huyo huyo anazaa mtoto asiye na asili ya dhambi. Ni kitu kisichowezekana. Wazazi wetu walishatenda dhambi, sisi kizazi chao haiwezekani tukawa kando na madhara ya dhambi ya wazazi wetu. Hii ndio sababu hata sisi tukahesabiwa leo, tunahesabiwa kuwa ni kizazi kile kile cha uasi, na sisi ni kizazi kinachomhitaji Kristo, na Kristo huyu kama asingeliimwaga damu yake tungeliangamia wote pamoja na wazazi wetu. Dhambi ile iliathiri kizazi chote cha wanadamu. Na kwa hiyo sasa shetani ameendeleza kazi yake mpaka leo. Kivipi sasa? Hakuishia pale tu. Soma ile Petro ya kwanza 5 fungu la 8. Petro ya kwanza 5 fungu la 8, Biblia inasema mwe na kiasi na kukesha, kwa maana mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Yaani shetani akumaliza kazi alipoangusha wazazi wetu pale bustanini. Baada ya hapo anaendelea na kazi ya kushawishi na kuangusha kizazi na kizazi, kizazi na kizazi.
Shetani usiku na mchana yuko kazini akiendelea kutafuta watu wa kuangamia nao. Habari njema ni hii, Mungu yuko kazini maradufu kuliko shetani, akiendelea kuwazungukia wamchao na kuwaokoa waupate uzima wa milele. Hiyo ndiyo habari njema zaidi. Habari njema zaidi ni kwamba jeshi la mbinguni ni kubwa zaidi kuliko jeshi alilofukuzwa nalo shetani. Wala usiogope, Bwana wetu ametengeneza mazingira yote ya kuhakikisha tuko salama mikononi mwake, pamoja na haya yanayofanywa na shetani. Shetani anatutafuta mpaka kwenye mikutano ya ibada, anatutafuta. Anatutafuta nyumbani, anatutafuta shambani, anatutafuta madukani, anatutafuta makazini, anatutafuta mpaka kanisani. Kila kona shetani anatufuatilia. Ayubu 1 fungu la 6. Biblia inasema Ayubu 1:6, ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, shetani naye akaenda kati yao. Na shetani haendi ili kuabudu, anaenda ili kutuangusha. Ndio maana utaona hata makanisani leo wakati mwingine anajitokeza fujo, wakati mwingine watu wanarumbana, wakati mwingine wanatofautiana, kwa sababu shetani yuko kazini. Ukiona mahali popote watu hawako pamoja, shetani ameingia kati, yuko kazini ili kuangusha watu wa Mungu. Wala sio tatizo, sio wale watu, tatizo ni shetani aliyeingia katikati yao. Humo ibadani shetani amewapata mpaka watumishi wa Mungu, amewatumia kuwa mawakala wake kwa kujigeuza wawe kama malaika wa nuru, lakini kumbe ni mawakala halisi wa Ibilisi. Wakorinto ya pili sura ya 11 fungu la 13 mpaka la 15. Wakorinto ya pili sura ya 11 fungu la 13 mpaka la 15. Maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano. Sikiliza neno hilo msikilizaji, wanajigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wakorinto ya pili 11 fungu la 13. Kwa hiyo leo si kila mtu utamuona anaitwa mtume ukafikiri ni mtume wa Kristo. Wengine ni mitume wa uongo waliojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, Biblia inasema watu kuwepo mitume wa uongo si ajabu. Kwa nini? Maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Aha. Kumbe ila za shetani ni kubwa, mpenzi msikilizaji. Kanisani, majumbani ametufuata, makanisani amekuja. Sikukueleza tu kwenye fungu lile la Ayubu 1:6, sikukueleza tu. Akiwa kanisani ana mbinu nyingi sana, amefanya fujo nyingi sana leo kanisani za kuwazuia watu wasiguswe na ibada katika kanisa la Mungu. Utaona leo, fuatilia makanisani, mtu wa Mungu akifika tu pale, ametoka nyumbani na matumaini ya kwenda kusikiliza sauti ya Mungu, lakini akifika mule analetewa pambano kali la usingizi kati yake na Ibilisi. Lakini akienda kukaa kwenye vitu vingine hasinzii, akikaa ibadani anasinzia, ni pambano linaendelea. Akienda mtu ibadani anaanza kuchati na simu, ibada inaendelea, shetani yuko ibadani. Wamekwenda mtu ibadani, wanatoka nje, wanaweka magenge, wanaanza maongezi yasiyoendana hata na utakaso wa ibada. Shetani ameendelea kuwatoa. Wengine anawashawishi kuchelewa, wengine anawashawishi kutohudhuria kabisa. Shetani yuko ibadani. Wakati mwingine anawatumia hata wale tunaoendesha ibada. Unaweza ukatamka maneno makali ya kibinadamu yasiyotoka kwenye neno la Mungu. Shetani akawa amekutumia kuwajeruhi watu wa Mungu waliokuja kuabudu. Sasa ametumia watumishi kujigeuza kuwa mitume wa kweli, mitume wa uongo, hali wamevaa vazi la mitume wa Yesu. Tunaona leo mitaani huko Mambo yakifanywa kwa madai kwamba ni kwa jina la Bwana, lakini ukweli ni kwamba lolote linalofanywa mitaani kama alitokani na neno la Mungu ni mitume wa uongo. Ni mitume wa uongo. Haijalishi wala sitajali anafanya miujiza kiasi gani, kama haiendi sawa. Linasema katika waraka wa kwanza Yohana 3 fungu la 8, kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo, na kwa kusudi ndipo Yesu akadhihirishwa azivunje. Rejea fungu letu kuu. Pamoja na hayo, Yohana 3:16, pamoja na hayo, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ninakualika rafiki yangu, yatoe maisha yako kwa Yesu, mtumikie Mungu, kataa kuwa wakala wa Ibilisi. Unapojiuza mwili wako ili kujipatia kipato, unafanya kazi za uwakala wa Ibilisi. Badilisha mwelekeo, mpokee Yesu, atakufanya kuwa na maisha bora. Unapovuta madawa ya kulevya, unaeneza uwakala wa Ibilisi. Unapopokea rushwa, unaeneza uwakala wa Ibilisi. Unapoeneza chuki, unaeneza uwakala wa Ibilisi. Unapomchukia ndugu yako, unaeneza uwakala wa Ibilisi. Unapovunja ndoa, unaeneza uwakala wa Ibilisi. Unapoingia kwenye mitala, unaeneza uwakala wa Ibilisi. Unapokataa neno la Mungu, unaeneza uwakala wa shetani. Wito wa usiku wa leo, salimisha maisha yako, mpokee Yesu na Bwana akubariki kwa jina la Yesu, amina. Hebu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, pokea wana na binti zako wote walioyatoa maisha yao kwako, uwalinde, uwabariki, ubadilishe maisha yao kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amina.
Na msikilizaji, bila shaka umebarikiwa na kipindi hiki, na ambako kufika hapa sisi hatuna la ziada. Huenda ukawa na swali, maoni au nyongeza. Nambari ya simu ya mchungaji Christopher Mkama ni 0614 11 9088, 0614 11 9088. Tukutakie wakati mwema. Langu jina naitwa Balozi Hamis Mohamed. Tukualike tena katika siku ya kesho. Kwa heri.
Nimehangaika katika dunia ya dhambi, nikacheza na dunia ikanichakaza, sikuona msaada, hivyo nikatazama msalaba, nikamwona Mwokozi akinitafuta. Nimehangaika katika dunia ya dhambi, nikacheza na dunia ikanichakaza, sikuona msaada, hivyo nikatazama msalaba, nikamwona Mwokozi akinitafuta. Nakuita Yesu,
Nakuhitaji Yesu, uwe mtetezi wangu, neno lako la ajabu ndilo lanivuta mimi.
Baba, kweli
Sina rafiki wa kweli wa kunishika mkono, nishike mkono Yesu, wewe ndiwe faraja ya kweli.
Nakuita Yesu,
Nakuhitaji Yesu, uwe mtetezi wangu.
Baba,
Pendo lako la ajabu ndilo lanivuta mimi.
kweli
Sina rafiki wa kweli wa kunishika mkono. Nishike mkono Yesu, wewe ndiwe faraja ya kweli.
Ninapotazama ndugu jamaa na rafiki wa kunifariji, wote wananibeza, na kuomba Mwokozi nifunike kwa vazi lako Yesu, wingi wa dhambi zangu kwako niwe salama. Ninapotazama ndugu jamaa na rafiki wa kunifariji, wote wananibeza, na kuomba Mwokozi nifunike kwa vazi lako Yesu, wingi wa dhambi zangu kwako niwe salama. Nakuita Yesu,
Nakuhitaji Yesu,
Baba,
uwe mtetezi wangu. Pendo lako la ajabu ndilo lanivuta mimi.
kweli
Sina rafiki wa kweli wa kunishika mkono. Nishike mkono Yesu, wewe ndiwe faraja ya kweli.
Nakuita Yesu,
Nakuhitaji Yesu, uwe mtetezi wangu.
Baba,
Pendo lako la ajabu ndilo lanivuta mimi.
kweli
Sina rafiki wa kweli wa kunishika mkono. Nishike mkono Yesu, wewe ndiwe faraja ya kweli.
Wote wanaoingilia ndoa za wenzao hawafanyi jambo zuri. Nitakuja kusema masomo yako mbeleni, muda sio mrefu nitakuja kusema kuwatia moyo waondoke katika hizo ndoa. Lakini nataka nikwambie mwasisi wa ndoa za mitala ni Lameki na wala sio Mungu. Ukiingia katika ndoa ya mitala ni kazi ya adui shetani, ndiye anayeifanya. Yanafanyika haya katika uasi, hayafanyiki katika nuru. Na hatimaye fungu la 25 mpaka la 26, Adam anapata uzao mwingine, anamzaa Seti, na Seti naye ambaye naye anamzaa Enosh. Na kuanzia kwenye kizazi hiki sasa Ndipo watu wanaanza tena kumcha Mungu. Hebu tuangalie katika ile Mwanzo 4 fungu la 25 mpaka la 26. Yaani kuna kipindi ucha Mungu ukatoweka kabisa duniani. Fungu la 25. Adamu akamjua mke wake tena, akamzaa mwana mwanamume, akamwita jina lake Seti. Seti naye maana alisema Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua. Seti naye akamzaa mwana, akamwita jina lake Enosh. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Zingatia hayo. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Maana yake ni nini? Uchamungu ulikuwa umepotea. Kipindi kirefu cha giza hapo katikati kilipita kwa sababu ya udanganyifu wa shetani. Ukiingia Mwanzo 5 fungu la 5, Adam anafariki kama matokeo ya uasi uliofanyika Edeni. Ameshuhudia mtoto wake anafariki na hatimaye Adam anafariki. Kufika sura ya 6 Mwanzo na sura ya 7 Mwanzo, yaani hizo sura mbili, Mwanzo 6 na Mwanzo 7, maovu yameendelea kushika kasi kwa kasi kubwa na kusababisha Mungu alete gharika. Wanasalia watu wachache sana kati ya wengi. Karibia wote, ulimwengu wote sasa ni maovu. Ndoa za mashoga zikashika kasi. Wanasalia watu wachache tu. Ndipo Mungu alipoamua kuleta gharika. Wanasalia watu wachache, watu wanane ndio wanaingia kwenye gharika na ulimwengu unaangamizwa kwa maji. Kwa ufupi, huo ndio mwanzo na mwendelezo wa kila aina wa mabaya. Swali la leo lilikuwa ni kwamba mwanzo wa mabaya huu ulitoka wapi? Sikiliza nikwambie, mabaya chanzo chake ni shetani. Mabaya yote tunayoyapitia maishani si kazi ya Muumba, bali ni kazi ya Ibilisi ambaye ni adui mkuu wa maisha yetu. Ajabu ni kwamba kazi za Ibilisi ndizo ambazo tunazishabikia na kuzipenda zaidi kuliko hata kazi ya muumbaji wetu. Maovu yanapendwa kuliko mema. Kumbuka neno linasema katika waraka wa kwanza Yohana 3 fungu la 8, kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo, na kwa kusudi hili ndipo Yesu akadhihirishwa azivunje. Rejea fungu letu kuu. Pamoja na hayo, Yohana 3:16, pamoja na hayo, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ninakualika rafiki yangu, yatoe maisha yako kwa Yesu, mtumikie Mungu, kataa kuwa wakala wa Ibilisi. Unapojiuza mwili wako ili kujipatia kipato, unafanya kazi za uwakala wa Ibilisi. Badilisha mwelekeo, mpokee Yesu, atakufanya kuwa na maisha bora. Unapovuta madawa ya kulevya, unaeneza uwakala wa Ibilisi. Unapopokea rushwa, unaeneza uwakala wa Ibilisi. Unapoeneza chuki, unaeneza uwakala wa Ibilisi. Unapomchukia ndugu yako, unaeneza uwakala wa Ibilisi. Unapovunja ndoa, unaeneza uwakala wa Ibilisi. Unapoingia kwenye mitala, unaeneza uwakala wa Ibilisi. Unapokataa neno la Mungu, unaeneza uwakala wa shetani. Wito wa usiku wa leo, salimisha maisha yako, mpokee Yesu na Bwana akubariki kwa jina la Yesu, amina. Hebu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, pokea wana na binti zako wote walioyatoa maisha yao kwako, uwalinde, uwabariki, ubadilishe maisha yao kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amina.
Na msikilizaji, bila shaka umebarikiwa na kipindi hiki, na ambao kufika hapa sisi hatuna la ziada. Huenda ukawa na swali, maoni au nyongeza. Nambari ya simu ya mchungaji Christopher Mkama ni 0614 11 9088, 0614 11 9088. Tukutakie wakati mwema. Langu jina naitwa Balozi Hamis Mohamed. Tukualike tena katika siku ya kesho. Kwa heri.
Nimehangaika katika dunia ya dhambi, nikacheza na dunia ikanichakaza. Siku Msaada, hivyo nikatazama msalaba, nikamwona Mwokozi akinitafuta. Nimehangaika katika dunia ya dhambi, nikacheza na dunia ikanichakaza. Sikuona msaada, hivyo nikatazama msalaba, nikamwona Mwokozi akinitafuta. Nakuita Yesu,
Nakuhitaji Yesu, uwe mtetezi wangu.
Baba,
Pendo lako la ajabu ndilo lanivuta mimi.
kweli
Sina rafiki wa kweli wa kunishika mkono. Nishike mkono Yesu, wewe ndiwe faraja ya kweli.
Nakuita Yesu,
Nakuhitaji Yesu, uwe mtetezi wangu.
Baba,
Pendo lako la ajabu ndilo lanivuta mimi.
kweli
Sina rafiki wa kweli wa kunishika mkono. Nishike mkono Yesu, wewe ndiwe faraja ya kweli.
Ninapotazama ndugu jamaa na rafiki wa kunifariji, wote wananibeza, na kuomba Mwokozi, nifunike kwa vazi lako Yesu, wingi wa dhambi zangu kwako niwe salama. Ninapotazama ndugu jamaa na rafiki wa kunifariji, wote wananibeza, na kuomba Mwokozi, nifunike kwa vazi lako Yesu, wingi wa dhambi zangu kwako niwe salama. Nakuita Yesu,
Nakuhitaji Yesu,
Baba,
uwe mtetezi wangu. Pendo lako la ajabu ndilo lanivuta mimi.
kweli
Sina rafiki wa kweli wa kunishika mkono.
Nakuhitaji Yesu, uwe mtetezi wangu.
Baba,
Neno lako la ajabu ndilo lanivuta mimi.
kweli
Sina rafiki wa kweli wa kunishika mkono. Nishike mkono Yesu, wewe ndiwe faraja ya kweli.
Wote wanaoingilia ndoa za wenzao hawafanyi jambo zuri. Nitakuja kusema masomo yako mbeleni, muda sio mrefu nitakuja kusema kuwatia moyo waondoke katika hizo ndoa. Lakini nataka nikwambie mwasisi wa ndoa za mitala ni Lameki na wala sio Mungu. Ukiingia katika ndoa ya mitala ni kazi ya adui shetani, ndiye anayeifanya. Yanafanyika haya katika uasi, hayafanyiki katika nuru. Na hatimaye fungu la 25 mpaka la 26, Adam anapata uzao mwingine, anamzaa Seti, na Seti naye ambaye naye anamzaa Enosh. Na kuanzia kwenye kizazi hiki sasa ndipo watu wanaanza tena kumcha Mungu. Hebu tuangalie katika ile Mwanzo 4 fungu la 25 mpaka la 26. Yaani kuna kipindi ucha Mungu ukatoweka kabisa duniani. Fungu la 25, Adam akamjua mke wake tena, akamzaa mwana mwanamume, akamwita jina lake Seti. Seti naye maana alisema Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua. Seti naye akamzaa mwana, akamwita jina lake Enosh. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Zingatia hayo. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Maana yake ni nini? Uchamungu ulikuwa umepotea. Kipindi kirefu cha giza hapo katikati kilipita kwa sababu ya udanganyifu wa shetani. Ukiingia Mwanzo 5 fungu la 5, Adam anafariki kama matokeo ya uasi uliofanyika Edeni. Ameshuhudia mtoto wake anafariki na hatimaye Adam anafariki. Kufika sura ya 6 Mwanzo na sura ya 7 Mwanzo, yaani hizo sura mbili, Mwanzo 6 na Mwanzo 7, maovu yameendelea kushika kasi kwa kasi kubwa na kusababisha Mungu alete gharika. Wanasalia watu wachache sana kati ya wengi. Karibia wote, ulimwengu wote sasa ni maovu. Ndoa za mashoga zikashika kasi. Wanasalia watu wachache tu. Ndipo Mungu alipoamua kuleta gharika. Wanasalia watu wachache, watu wanane ndio wanaingia kwenye gharika na ulimwengu unaangamizwa kwa maji. Kwa ufupi, huo ndio mwanzo na mwendelezo wa kila aina wa mabaya. Swali la leo lilikuwa ni kwamba mwanzo wa mabaya huu ulitoka wapi? Sikiliza nikwambie, mabaya chanzo chake ni shetani. Mabaya yote tunayoyapitia maishani si kazi ya Muumba, bali ni kazi ya Ibilisi ambaye ni adui mkuu wa maisha yetu. Ajabu ni kwamba kazi za Ibilisi ndizo ambazo tunazishabikia na kuzipenda zaidi kuliko hata kazi ya muumbaji wetu. Maovu yanapendwa kuliko mema. Kumbuka neno linasema katika waraka wa kwanza Yohana 3 fungu la 8, kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo, na kwa kusudi hili ndipo Yesu akadhihirishwa azivunje. Rejea fungu letu kuu. Pamoja na hayo, Yohana 3:16, pamoja na hayo, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ninakualika rafiki yangu, yatoe maisha yako kwa Yesu, mtumikie Mungu, kataa kuwa wakala wa Ibilisi. Unapojiuza mwili wako ili kujipatia kipato, unafanya kazi za uwakala wa Ibilisi. Badilisha mwelekeo, mpokee Yesu, atakufanya kuwa na maisha bora. Unapovuta madawa ya kulevya, unaeneza uwakala wa Ibilisi. Unapopokea rushwa, unaeneza uwakala wa Ibilisi. Unapoeneza chuki, unaeneza uwakala wa Ibilisi. Unapomchukia ndugu yako, unaeneza uwakala wa Ibilisi. Unapovunja ndoa, unaeneza uwakala wa Ibilisi. Unapoingia kwenye mitala, unaeneza uwakala wa Ibilisi. Unapokataa neno la Mungu, unaeneza uwakala wa shetani. Wito wa usiku wa leo, salimisha maisha yako, mpokee Yesu na Bwana akubariki kwa jina la Yesu, amina. Hebu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, pokea wana na binti zako wote walioyatoa maisha yao kwako, uwalinde, uwabariki, ubadilishe maisha yao kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amina.
Na msikilizaji, bila shaka umebarikiwa na kipindi hiki, na ambao kufika hapa sisi hatuna la ziada. Huenda ukawa na swali, maoni au nyongeza. Nambari ya simu ya mchungaji Christopher Mkama ni 0614 11 9088, 0614 11 9088. Tukutakie 8, tukutakie 8, tukutakie 8.